Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa Baraza la Mawaziri utasaidia kuboresha utendaji kazi na kuleta ufanisi zaidi katika kuwahudumia wananchi. Amesema kuwa maboresho hayo ya matumizi ya mfumo wa kielektroniki yatasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza matumizi ya karatasi katika vikao vya serikali, hususan Baraza la Mawaziri, hivyo kupunguza changamoto ikiwemo kuchelewa kwa taarifa, gharama kubwa za uchapaji na hatari ya upotevu wa taarifa muhimu. Waziri Majaliwa ameyasema hayo Jumatatu Novemba 11, 2024 wakati akifunga mkutano wa kazi wa mawaziri na naibu mawaziri kuhusu matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa Baraza la Mawaziri e-Cabinet kwenye ukumbi wa Hazina jijini Dodoma. Kadhalika, Waziri Mkuu amesema kuwa mkutano huo kuhusu matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa Baraza la Mawaziri ni sehemu ya juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba mawaziri na watumishi wa umma wanakuwa na ujuzi wa kisasa wa uendeshaji wa shughuli za kiserikali na utumishi kwa ujumla. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Dodoma.
Rais wetu kwa sasa ndio kinara katika kusisitiza umuhimu wa mawaziri na watumishi wa umma kuzingatia mabadiliko ya kiteknolojia katika utendaji wetu wa kazi. Lakini katika muktadha huu, matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa Baraza la Mawaziri ni hatua mojawapo muhimu ambayo sasa ndio tunaendelea nayo kwa ajili ya kutekeleza sera za serikali na hasa katika kuhamasisha matumizi ya teknolojia na kuondoa utegemezi wa makaratasi kwa lengo la kuboresha utendaji wetu, lakini pia kuleta ufanisi zaidi tunapokwenda kuwahudumia Watanzania. Waheshimiwa mawaziri, nawapongeza wote kwa jitihada zenu katika kukabiliana na mabadiliko haya ya teknolojia, kwa sababu mara kadhaa hata tukiwa ndani ya bunge au ninapowaona kwenye ziara mbalimbali, wengi wenu mmekuwa mkitumia teknolojia hii ya kisasa ya kidijitali mnapotoa hotuba zenu, taarifa ndani ya bunge na maeneo mengine. Na kwa hiyo nione kabisa kwamba mmeshaanza. Kinachofanyika leo ni maboresho, na kwa wale ambao walikuwa hawajaanza sasa ndio tunaingia. Mheshimiwa Waziri, mtakumbuka pia kwa matokeo ya mwaka 2023 ya ulinganifu baina ya nchi katika muktadha wa ukomavu wa matumizi ya teknolojia ndani ya serikali unaojulikana kama Government Technical Maturity Index, nchi yetu ilishika nafasi ya tatu ikilinganishwa na nchi nyingine barani Afrika. Jambo hili lina faraja. Na kwa kweli kwa maendeleo kama Tanzania, kwa nchi kama Tanzania ambayo nyinyi wote mnajua tulipoanza kutambulisha mifumo hii na hasa eGA ilipoanza kuimarika na kuanza kutekeleza wajibu wake, leo hii tukisema kuna taasisi imefanya tathmini na sisi imeturate kwenye namba 3, hapa lazima tujipongeze zaidi, wala sio kwa makofi kidogo, kwa sababu kazi kubwa tumeifanya. Na tunapokwenda na hili hatuachi kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye hii ameweka kama ajenda na ameweka msisitizo ndani ya serikali. Na mnakumbuka alipoanza kusema anataka kuona serikali inasomana, ile yote ni nia njema, na ndiyo jambo ambalo leo tunalazimika kumpongeza na kumtakia kila laheri, aendelee kubuni zaidi, na hatua tunayoifikia itakuwa mzuri mpaka mwakani mwezi wa 6 wa 7 huko itakuwa tumewiva kweli kweli. Na kwa hiyo hata tathmini zetu zitatuonyesha kwamba tumefika hatua ya juu kabisa. Kwa hiyo watu wa eGA, msiache kujifanyia tathmini ili tuone tumefikia hatua gani. Na haya maswali ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu amesema kulikuwa na mambo machache, waheshimiwa mawaziri wametaka kujua itakuwaje, tuyachukue yale kama njia ya kwenda kutatua matatizo ambayo yako kwenye mfumo wetu wa kielektroniki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mawaziri, sisiti kusema kwamba nchi yetu imefanikiwa sana kushika nafasi ya juu na kwamba tuna uhakika sasa tutafika mbali zaidi, kwa sababu miongozo mbalimbali inayotolewa na viongozi wetu wa nchi, lakini pia mikakati tulionayo ya matumizi ya teknolojia ndani ya serikali na mamlaka yetu ya eGA inavyofanya kazi yake kupitia wakati ulikuwa TCRA, sasa wako ofisi ya Rais. Hakika tumefika hatua nzuri. Ibara ya 102 na 103 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ilielekeza serikali yetu kuhakikisha kuwa sayansi, teknolojia na ubunifu vinatumika kikamilifu Katika kuendesha sekta za kukuza uchumi kwa lengo la kufikia uchumi wa hadhi ya kipato cha kati ambao pia ni iko kwenye ushindani jumuishi na ambao pia unaongozwa na viwanda. Kwa hiyo ilani yetu imeweka msisitizo, lakini vile vile ilani hiyo imeelekeza kuendeleza serikali mtandao inayozingatia usalama wa mifumo za taarifa ya serikali na kuwarahisishia watumishi wetu wa umma katika utendaji wao wa kazi na hasa wanapokwenda kuwatumikia wananchi kwenye maeneo mbalimbali. Na tumeona jitihada hizi sasa zinaongezeka na tunapanua wigo. Sasa hivi tunapunguza pia hata mifumo ya malipo mbalimbali. Watanzania sasa hivi wanalipa kidigitali, kutoa misaada ya fedha kwa jamii zetu. Tunaona watu wanaanza kutumia mitandao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu tumekuwepo hapa toka asubuhi, nataka kuripoti kwako kwamba mafunzo yamekwenda vizuri na kwa kweli tunawashukuru wataalamu wetu wametupitisha vizuri kuanzia namna ya kuingia mpaka hata kuandika minute kwenye nyaraka mbalimbali. Tunaamini tumeelewa kwa kiwango kikubwa sana.